Ndugu waandishi habari, nimewaita leo kwa mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza, kumpongeza Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mawaziri wake wote ambao wanaendelea kufanya majukumu yake. Tunaona mambo mengi ambayo ametufanyia katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kyela. Lakini jambo la pili ni kutolea taarifa fupi ambayo tushafunga mwaka wa fedha, tumeingia mwaka mwingine wa fedha. Mwaka wa fedha uliopita halmashauri yetu ni miongoni mwa halmashauri ambazo ziliweza kupata hati safi, ambao hati safi inatafsiri kwamba mkurugenzi mtendaji na jopo lake la wataalamu walitimiza majukumu yao vizuri. Lakini pili, niwapongeze baraza la madiwani ambao katika usimamizi wao manake walisimamia vizuri katika kuhakikisha halmashauri wataalamu chini ya mkurugenzi wanafanya majukumu yao. Lakini pia nimpongeze mkuu wetu wa wilaya ambao tunaamini naye alisimamia vizuri majukumu yake. Nimpongeze sana mkuu wetu wa mkoa ambaye pia tunaamini kwa nafasi yake naye ni sehemu ya mafanikio hayo. Lakini pia nimpongeze pia waziri mwenye dhamana ambao tunaamini na yeye ni sehemu ya maelekezo yake ambao anatoa kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza majukumu vizuri. Lakini pia niwapongeze wananchi wa Kyela ambao tunaamini walitoa ushirikiano kwa namna moja au nyingine mpaka leo tumekuwa hapa. Napongeza vyombo vya habari ambavyo viliweza kuhabarisha wananchi wakati tukiendelea kutimiza majukumu yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona nitumie nafasi hii kwa ajili ya kuzungumza. Lakini jambo la pili, katika makusanyo tumeweza kukusanya 100% ambayo ni jambo ambalo mnajipima kwenye masuala ya uwajibikaji na utekelezaji, kila mtu na majukumu yake. Kwa hiyo pia niwapongeze wote kwa ujumla, lakini kipekee madiwani ambao pili wamekuwa wasimamizi wazuri kuhakikisha kwamba baraza letu limetulia, linafanya kazi kwa ushirikiano, ambayo imepelekea mkurugenzi mtendaji na jopo lake wafanye kazi kwa weledi zaidi. Lakini niwapongeze pia wananchi ambao waliweza kutoa mapato hayo, kwa sababu wangekosa elimu juu ya umuhimu wa kutoa mapato, inawezekana tusingepata mapato hayo. Lakini pia nampongeza Mheshimiwa Rais kwenye eneo hilo, kwa sababu nakumbuka tulikuwa tuko kwenye RT Taifa wakati tunafanya uchaguzi, moja ya maelekezo yake katika kutuagiza wenye viti na mamea kuhakikisha kwamba tunakwenda kusimamia mapato. Lakini pia napongeza sana eneo hilo. Baada ya kukusanya tumeweza kutoa mikopo 100% kati ya hela ambazo zote tumeweza kuzikusanya. Kwa mfano mwaka huu tumeweza kutoa mikopo zaidi ya milioni 400. Kwa hiyo tunajivunia wanakyela katika hilo, kwa sababu tumekopesha katika 2% 4 4, kwa maana 2% ya watu wenye ulemavu, 4% ya wanawake, 4% ya vijana. Kwa hiyo tuna sababu sana ya kujipongeza katika eneo, lakini tunawaahidi wanakyela na tunaahidi viongozi wetu wanaotusimamia kwamba tutaendelea kuwa waadilifu na kuichapa kazi vizuri kwa weledi na kwa ushirikiano mkubwa kwa ajili kwamba Kyela inakwenda mbele. Lakini pili, tumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake mazuri ambao kwenye eneo la sensa na makazi ambalo ni kitu muhimu sana katika kupanga maendeleo na majukumu ya kuhakikisha kwamba unatimiza wajibu wako. Kwa sababu hata familia tu, ili hiyo familia iweze kuwa na maendeleo ni lazima kuwe na tathmini na takwimu sahihi kwamba unakuwa unajua na watoto wangapi, wafanye nini na wale nini. Kwa hiyo kupitia hili naomba nitumie jukwaa hili kuwaalika wanakyela na nje ya Kyela kwamba naombeni tarehe 23 tujitokeze, tuhesabiwe, na mimi nimo katika kuhesabiwa. Naamini sasa tumeingia mwaka wa fedha mwingine ambao ni mwaka wa 22 23 ambao tuna miradi mbalimbali ambao tumeweza kupangilia kuitekeleza, lakini miradi ya kimkakati tuna miradi kama mitatu ambao tunategemea kwenye bajeti hii. Tunasubiria sasa bunge lipitishe, na mimi nilishapitisha, tunasubiri tu sasa tuyapate, na baada ya kuyapata nadhani tutaambiwa na Kyela. Lakini moja ya vitu ambavyo tuliweza kupendekeza kwenye bajeti hii ni kuhakikisha tunapeleka fedha milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Makwale, kuhakikisha kwamba tunajenga tunaanzisha duka la dawa kwenye bajeti hii kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kuondokana na usumbufu pale anapokosa dawa hospitali, basi atakwenda kupata duka la halmashauri, kwa sababu tumeona kwamba kumekuwa na hizo changamoto, lakini nataka tuiondoe changamoto hiyo. Kwa mwaka huu tunajipanga kuhakikisha kwamba vipaumbele vyetu vya kwanza vitakuwa ni miongoni mwa jambo hilo. Lakini la pili, kuendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa mikopo na mambo mengine yote. Mambo ni mengi, lakini leo kwa ufupi ni yaseme hayo, kwa sababu mkakati wetu ulikuwa ni kujenga mradi mkubwa, ni kituo cha afya cha Ngonga ambacho tumeendelea kutekeleza, lakini bado hakijakamilika kwa sababu tulipata shida ya mfumo hapo katikati. Tunaamini Baada ya mfumo kurejea, tutaendeleza fedha ambazo zilibaki kwa ajili ya kumalizia kituo cha afya, lakini pili na miradi mbalimbali ambayo tumefanya. Lakini upande wa serikali kuu, ndio maana nitumia nafasi kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kyela ambao ni mwakilishi wa wananchi katika wilaya ya Kyela. Tumeendeleza miradi mbalimbali kwenye swala la vituo afya, kuna vituo zaidi ya vitano tumeweza kuvipokea fedha kutoka serikali kuu. Tunapongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini pili, tumekuwa na wodi la mama na mtoto ambao sasa hivi linajengwa kwa gorofa ambao tumepokea fedha zaidi ya bilioni 2 ambao tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwenye masuala ya elimu tumepokea pia zile fedha za Uviko 19, wote tunakumbuka madarasa 67 ambayo Kyela sisi ilitusaidia kutuondolea changamoto. Miradi ni mingi, naomba tu niseme kwa ufupi kwenye eneo hilo kwamba napongeza sana Mheshimiwa Rais katika kutimiza majukumu yake. Lakini pili, halmashauri ya Kyela, nitoe tu mwaliko kwa wananchi wote wanaonisikiliza, tuna vivutio vingi. Tuna vivutio ambavyo tunategemea vingine kuendelea kuviboresha. Tuna maji moto Kilambo ambao pia tuna mkakati kwenye bajeti hii inayokuja kufanya uwekezaji kule, lakini pia tuna eneo la Katago, tuna eneo la Matema kwa ujumla wake ambao ni ziwa letu lina ni vivutio, lakini pia tuna eneo la Mwalalo ambako pia ni vivutio na vivutio vingine vyote. Lakini pia tuna mkakati mwaka huu kutengeneza utaratibu mzuri, lakini pia kuitangaza Kyela kwa vyakula vyetu vya asili na asili ya wanakyela kwa ujumla wake. Baada ya kusema hayo, lakini pia hata kokoa tu ni kivutio pia. Kwa sababu pia na mtu mwingine azifahamu kokoa. Kwa akija akiziona basi, na mambo mengine tutaendelea kuyapanga kadri ambavyo bajeti itaturuhusu. Asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.